Maisha yake Agatha alimtolea Mungu. Maisha yake Agatha alimtolea Mungu. Karibu kwa shairi letu Mtakatifu Agatha, na kibwagizo la shairi letu linakwenda hivi: Maisha yake Agatha alimtolea Mungu. Maisha yake Agatha alimtolea Mungu. Pale mji Catania kipusa alizaliwa, binti mwenye kuvutia, mrembo umbo kapewa. Aliangaza dunia kiimani, moyo sawa. Maisha yake Agatha alimtolea Mungu. Maisha yake Agatha alimtolea Mungu. Penzi lake kwake Mungu bikira alibakia, lichoshwa kuacha Mungu, imani kashikilia. Maisha kawa machungu, watu kimng'ang'ania. Maisha yake Agatha alimtolea Mungu. Maisha yake Agatha alimtolea Mungu. Quintianus kwa tamaa alitaka kumposa Agatha akakataa, akamnyima ruhusa. Imara lisimama, kifahamu hana kosa. Maisha yake Agatha alimtolea Mungu. Maisha yake Agatha alimtolea Mungu. Agatha katiwa ndani kwa kuasi kuolewa, makahaba kiamboni, mawazo pate geuzwa. Hakuacha walakini witowe alojaliwa. Maisha yake Agatha alimtolea Mungu. Maisha yake Agatha alimtolea Mungu. Matitiye wakakata, roho haikuinama. Ndotoni kamwona Pita, vidonda kawa salama. Mateso yote lipita, imaniye lisimama. Maisha yake Agatha alimtolea Mungu. Maisha yake Agatha alimtolea Mungu. Katupwa pia motoni, mbingu nazo kamlinda. Ilipofika mwishoni, akaaga kwa kushinda.
Msamaha katoani kwa wote walomtenda. Maisha yake Agatha alimtolea Mungu. Maisha yake Agatha alimtolea Mungu. Baada ya kifo chake mlima kaporomoka, lava ikitoka pake wakaomba kaokoka. Lipitisha ombi kwake Agatha kafanya fika. Maisha yake Agatha alimtolea Mungu. Maisha yake Agatha alimtolea Mungu. Agatha mtakatifu, tufundishe kusimama, ndiyo tuvune masifu, kushinda dhiki na njama. Wito wote watukufu daima pate simama. Maisha yake Agatha alimtolea Mungu. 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 Shukran.